Sisi kama waandalizi, wasimamizi wa mchezo ya ligi kuu, Jumapili hii tutakuwa na mtanange wa Kagera Sugar dhidi ya Yanga Afrika ambao utachezwa katika uwanja wa CCM Kirumba saa 10 kamili. Maandalizi yanakwenda vizuri kwa maana idara mbalimbali ziko tayari kabisa kuhakikisha kwamba mchezo huo unakwenda kufanyika katika mazingira salama na tulivu na ambayo yatasababisha mshabiki aweze kutazama mpira katika kiwango ambayo ni kizuri zaidi. Lakini viingilio vya mchezo huo vimekwisha tangazwa na tiketi zimeshaanza kuuzwa kwa maana ya VIPA ni shilingi 20,000, VIP B shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Unaweza kuona kabisa kwamba ni kiingilio ambacho kimewekwa rafiki ili kuhakikisha kwamba watu wengi wanajitokeza kushuhudia mtanange huo. Na vituo vya kuuzia tiketi hizo zimeanza kuuzwa kwenye mfumo kwanza kwa wale ambao wana N-card wameanza kununua kupitia simu zao za kiganjani, lakini pia kwa hapa mjini kuna vituo ambavyo tayari sales zinaendelea kwa maana ya ofisi ya TTCL ambayo iko Nyamagana, lakini pia uwanja wa CCM Kirumba uuzaji unaendelea hapo, lakini pia makao makuu ya NBC hapa tunapofanyia press Mwanza branch N-card wako hapo waendelea kuuza, lakini pia Rufiji, mtaa Rufiji tawi makao makuu ya Yanga Afrika uuzaji pia unafanyika hapo. Nyegezi stendi basi, stendi ya mabasi Nyegezi uuzaji pia unafanyika pale. Unaweza kuona kwamba tumetawanya vituo hivyo ili basi watu waweze kununua tiketi bila usumbufu. Lakini pia mawakala wote wa NBC ambao wako mjini hapa mjini kati wote wanashughulika na kuuza tiketi hizo. Kwa hiyo wapenzi wadau wafike mapema kununua tiketi zao ili basi kuepuka siku ya mchezo kuwa na msongamano ambao sio wa lazima sana. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wadau wote wakazi wa Mwanza, mikoa ya jirani, mikoa yote ya kanda ya Ziwa, Kagera ambako timu imetoka, wajitokeze kwa wingi, wafike kwa wingi kushuhudia mtanange wa kesho Kagera Sugar dhidi ya Yanga Afrika. Tunaamini timu zote walimu wameshaziandaa ziko katika ubora na wapenzi watashuhudia mchezo mzuri ukizingatia kwamba Yanga kafanya vizuri kimataifa na Kagera mchezo uliopita akachukua point 3. Kwa hiyo timu zote ni win-win. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa ni mzuri sana kwa Jumapili hii. Niwatoe hofu wanahabari. Hakika maandalizi yanakwenda vizuri. Yaani ikiwa ni sehemu maalum ya kukaa na habari, lakini pia baada ya mchezo kuisha, sehemu ya kufanya mahojiano. Kwa hiyo maandalizi yanakwenda vizuri kuhakikisha kwamba wanahabari watafanya kazi yao vizuri ili waweze kuripoti vilivyo bila chenga au kwa uhakika kama ambavyo wanafanya kazi zao kwa weledi. Asanteni sana.